Baba Yesu,
Nitamtolea Bwana wangu,
ila
roho yangu tu.
Baba pokea
Sifa hizi
tena. Baba zipokee sifa zangu
Baraka zako
pia
roho yangu.
Pokea
Sifa hizi
wewe Yesu,
tena uzibariki
Baba
baraka zako.
Pia
Roho yangu.
Nitoe nini ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu. Mimi nitoe Baba ambacho kitakupa wewe Baba, ila
roho yangu tu.
Pokea
Sifa
tena.
Baba
Zijaze
baraka zako.
Pia
roho yangu.
Pokea
Sifa
Baba
zijaze baraka zako.
Pia
Roho yangu.
Oh, Baba yangu
Pokea
Baba nakuja mbele zako na mikono yangu ya shukurani
Jaze baraka zako.
Pia
Roho yangu.
Oh, Baba pokea
Nakuja
na familia yangu
tena uzibariki
Baba zipokee sifa zangu
Jaze baraka zako.
Pia
Roho yangu.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, niko yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Mungu nisaidie. Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Tunakutazama sana, lakini ibada inakuhusu wewe uliye hai.
Inanihusu mimi. Kwa muda mfupi ambao tunao, ujumbe huu ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tukiwa ndani ya kuomboleza, lakini tunakumbushwa kwamba tu wapitaji tunapita. Pata mbele za Bwana ni kuhukumiwa kwamba wewe unapaswa kwenda kwenye fungu gani unaposubiri hukumu ya wote. Nitasoma neno la Mungu kitabu cha Filipi sura ya 2 na mstari mdogo wa 8, wa 9 na wa 10. Nitasoma mistari kama miwili mitatu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hili ni neno la Bwana linasema, Yesu anasema, neno la Mungu linasema, linakukumbusha mwanadamu ambaye unapoishi unaweza ukajisahau. Unaweza ukajisahau kwamba yupo ambaye utatoa hesabu yake siku ya mwisho. Yupo ambaye hivyo ulivyo amesababisha wewe uwe hivyo. Yupo ambaye leo anawasamehe waovu hata katika mambo mabaya wanayoyafanya. Anawasamehe kwa kusudi kwamba ipo saa anaweza katubu, kwa sababu injili inaendelea kuhubiriwa. Lakini usipotubu, ipo saa ambayo utatoa hesabu. Unajua leo tunalia, kilio cha leo kina unafuu. Leo watu wanalia kwenye msiba mpaka nguvu zinamwishia. Ni halali, maana msiba unauma, mauti inauma, mauti inaumiza, mauti sio nzuri, mauti na mateso inatukumbusha vitu vingi. Inawezekana ndugu yetu ambaye anakuwa anaondoka alitufaa sana. Huenda katika familia tulimtegemea kibinadamu, huenda mke alimtegemea, watoto walimtegemea, huenda katika mtaa, huenda katika jamii. Kwa hiyo tunapokuwa tumeondokewa na mtu mwenye namna hiyo, lazima tuumie. Hata kama wengine wanakuwa walimchukia, lakini sisi wa karibu yake tunaumia, maana ni ndugu yetu ametuondoka, hatutamuona tena, hatutakaa naye katika mipango ya aina yoyote. Ameondoka, na ndio maana msiba watu tunalia. Kuna wengine wanajiuliza, unawezaje ukalia? Hata mimi nilikuwa ni miongoni mwao, kwamba hivi inawezekanaje mtu akalia eti kwa sababu kuna kufiwa? Unakuwa hujapita bado hujafika. Utakapoingia, yani wewe hata kukubeba itakuwa kazi. Utalia bila mpangilio. Tena kama ndio kina baba hatujuage atakulia. Kilio cha kina baba huwa ni vichekesho kwa watoto. Yaani ni kama naigiza kitu fulani vile, yani milio ambayo haina mpangilio, lakini machozi, kamasi vitaambatana kama kweli jambo lile limekugusa. Sasa watoto huanza kucheka, hivi analia, anafanya, lakini kumbe ndo unalia kweli kweli. Msiba uzoeleki. Hata leo tupo hapa hatuwezi kuzoea. Hata ungefiwa watoto kadhaa, ungefiwa ndugu kadhaa, litakapokuja litakuumiza na utalia. Ni ajabu tunakuwa msibani, watu wengine story, mara vichekesho, mara nini. Amekuja kufanya nini? Amekuja kuomboleza kweli? Leo ndio kama vile kuzoelea msiba. Sasa Yesu anasema, Yesu neno la Mungu linasema, jililieni ninyi, maana misiba mnayolia leo ni misiba michanga sana, haitafikia huzuni ambayo utajililia mwenyewe. Leo nafuu tunalia, yupo anayekupa pole, yupo anayekushika mkono, yupo anayesema wewe Bwana vumilia. Lakini saa ya Bwana ikifika, ambayo ni mwisho wa wote, hakuna atakayemshika mkono mwenzake, hakuna atakayempa pole mwenzake. Na ulimi wa vitu vya duniani, maana yake wote waishio duniani watapiga goti mbele za Yesu. Waliomkataa watapiga goti, maana mwanaume wa wanaume amesimama, hakuna ambaye anaweza kumsogelea, maana ana utukufu wa ajabu. Wenye dhambi wote, hakuna jeuri tena. Leo watu wanifanya mimi nitakuwa jeuri, mimi nitakwambia, nitamuuliza maswali, hivyo Mungu uleta wanawake au wanawake sasa kwa ajili yetu. Nani alikwambia mzinzi wewe na kanisani unaongozwa na kwaya? Yesu hana upendeleo. Hana upendeleo. Inawezekana unaongoza kanisa, inawezekana ni mchungaji kama mimi. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo, atatuhukumu wote. Na neno linasema hukumu ya Mungu itaanza katika nyumba ya Bwana. Maana wapo waliojificha makanisani.
Wa haki anatukumbusha tuishi haki yake. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 42 mpaka 49, Biblia inasema hivi. Biblia inasema ole wake mtu yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa, asimwamini Yesu, asiliishi neno, ole wake, ole wake, ole wake. Wapo watu leo wanasema unaenda kuokoka, unakuwa mlokole wewe. Tena nakwambia, umewahi fikiria babu yako au bibi yako nani alikuwa mlokole? We acha ulokole, acha. Yesu anasema sileti jambo jipya. Wokovu ni mpango wa Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu. Dini ni mpango wa wanadamu. Unapomwendea Yesu umeenda kwenye mpango wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Tubu dhambi zako, jitambue makosa yako, tubu. Kutubu sio ujinga. Kutubu ni sehemu ya baraka. Unajitengenezea milele wako. Hutasaidiwa na chochote. Fedha ya mtu haitamuokoa. Magari, farasi, majumba, utajiri, hakuna ambacho kitamuokoa mtu. Atasimama mwanaume, watu wote saluti, wataanguka chini, lakini watakuwa na heri waliomwamini Yesu. Utakuwa na heri uliomkubali Yesu. Utakuwa na heri japo leo unachekwa. Ndio maana nakwambia misiba ya leo ni midogo sana. Inatupa tu ishara kwamba kuna kulia kuliko hivi leo. Kuna wakati mtu anaweza kalia hata akajisahau kama hapa niko mbele za watu, akasahau kama amevaa nguo au hajavaa nguo. Hiyo misiba ipo kwa sababu ni maumivu alionayo mtu, lakini kinachokuja ni zaidi ya jinsi tunavyolia leo. Mwamini Yesu, mpokee Yesu, ufanyike mwana wa Mungu asiye na upendeleo. Hukumu ya Mungu itaanzia makanisani, kuwatoa kwanza waovu, wakaongea na waovu wa nje. Sasa kuwa kanisani sio tiketi ya mwisho, sio kwamba mmemaliza, wala kusema nimemwamini Yesu sio tiketi ya mwisho. Unaweza ukasema hivyo ukakataa kuliishi neno lake. Yesu anasema kila goti litapiga, kila ulimi utakiri, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Mungu akubariki, ulipokee neno popote uendapo, ukae na neno na sio kukaa na mawazo ya watu, na Mungu atakuinua. Ubarikiwe na Bwana.
Mchungaji Ngao.
Baba Mtakatifu, tunakubariki, asante kwa ajili ya neno lako ambalo limehubiriwa mahali hapa. Bariki Bwana mtumishi wako ambaye amelinena neno lako. Hajanena neno lake Bwana, amenena neno lako Bwana kwa ajili yetu na kwa ajili ya mkutano huu. Asante kwa sababu kila mmoja amesikia, na Bwana umesema heri wenye masikio, na sasa wamesikia. Ni kazi ya kila mmoja kujiangalia na kuangalia yeye atafika wapi, maana wewe ni Mungu, na tukumbusha hasa katika matukio haya, katika jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Wote tuseme amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umelisikia neno, ondoka nalo. Acha, inawezekana mtu mwingine anampa mtu mwingine, acha kumpa mwingine, jitathmini mwenyewe. Vya kina mama watakuwa wanaenda wanaondoka hivi hivi moja kwa moja, tuache nafasi wazi ili tuwe. Baba Hosea, simama upande wa huko. Baba Hosea, simamia upande wa huko. Ehe. Asante, simama hapo. Tunaomba tuwe tunazunguka, tuwe tunatoka jamani, tusiingie tena ili tupate nafasi. Ni watu make nafasi yetu ni ndogo. Naomba tuwe tunatoka moja kwa moja nje. Tuwe tunatoka na kuondoka na moja kwa moja kuondoka kwenda makaburini. Hatuna usafiri. Tutakuwa tunaondoka hivyo, wanaenda makaburini, tuwe tunaenda makaburini. Tunaomba nafasi iwe wazi.
Lakini yamegawanyika katika sehemu kuu mbili: makatazo na yale ambayo tunaruhusiwa kuyafanya. Sasa anasema jumla ya maneno yote Mungu anatuchagulia fungu jema kwamba tumche na kujiepusha na uovu na kuyashika maagizo yake. Kwa nini Mungu anazungumza hivyo? Kwa sababu amekuwa na namna ya historia kubwa au nyingi ya kuishi na watu. Sisi sio watu wa kwanza wala hatutakuwa watu wa mwisho. Kwamba Mungu amekuwa mzoefu kuishi na watu. Watu wamekuwa wakaidi, wasiotaka kusikia, lakini Mungu amekuwa na hali ya upendo kwetu.
Analeta maneno ya Mungu kwetu ili tuyasikilize, tupate kuwa na mahusiano mazuri na
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua,
Jamani, poleni. Asante. Tuwape pole kwa ajili ya kazi ambayo imefanyika mahali hapa.
unakwenda ukiwa shujaa. Nenda salama, nenda
Pia nilete nafasi kwa ajili ya matangazo ambayo anaweza akawekwa rafu.
Wilaya ya Mbeya Vijijini, kijiji cha Iwiji. Marehemu alihamia na wazazi wake mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga mjini, kijiji cha Kankwale mwaka 1995 akiwa na ugonjwa wa akili alikuwa akisumbuliwa nao. Baada ya kuja alipelekwa kanisani na kuombewa, alipona, akaendelea na shughuli zake za kilimo na ufugaji kama kawaida.
Majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua. Unapokwenda hatupajui, Mungu anapajua wako. Jeneza lenye mashada na mataji ndiyo usafiri wako. Kaburini ndiyo nyumbani kwako yako. Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Utakapoelekeza kichwa chako na miguu yako.